Utafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuzungumzie herufi F. Nikianza kuzungumza herufi F kwa wanaume, ni moja katika nyota namba 6, nyota ya mashuke. Ni moja katika nyota nzuri hasa katika masuala ya kutawala. Ni watu ambao wana nguvu za miili, ni watu ambao wanajiamini, ni watu ukiwatizama ni watu wapole, lakini mbali na upole wao ni watu ambao wepesi sana kukasirika. Hii inakuwa ni jambo ambalo unamuona mpole akiwa anaongea, lakini hasira zake ziko karibu sana, na ikibidi hasira zake kufika ndio vitu ambavyo mara nyingi huwa vinamharibia kwenye mipango yake ya kimaisha au kwenye mipango mambo yake mbalimbali. Kikawaida anapozaliwa anaweza kuzaliwa na changamoto ya maradhi kuanzia umri mdogo au wakati mwingine mtu mkubwa, inategemea. Kuna wengine wanapata maradhi mengi katika kipindi cha umri mdogo, lakini kuna wengine wanapata maradhi mengi katika kipindi cha umri mkubwa. Ni watu fulani ambao tunasema wana akili nzuri, lakini wana bahati ndogo kwenye kazi au biashara au chochote kile kizuri kukifanya na kikaendelea. Mara nyingi huwa anapata misukosuko kwa sababu anaweza kufanya zuri, lakini yeye akalipwa baya, asiwe na maendeleo kabisa katika mambo yake ambayo ameyakusudia kumpa maendeleo. Lakini kingine nitaka kusema kwamba mwenye herufi F mwanaume huwa ni mtu ambaye kama anaanzisha kwenye mapenzi yeye anaweza kuwa ni mtu ambaye mapenzi yake hayadumu kwa sababu hii tabia ya kukasirika kwa haraka na kuchukua maamuzi kwa haraka, ni mtu ambaye huwa mapenzi yake hayadumu kwa mara nyingi sana. Iwe mapenzi, ndoa, huwa hayadumu, na hata kama yatadumu, lakini kukuta ugomvi ugomvi, makelele makelele ni jambo la kawaida sana kwenye mahusiano yake au kwenye ndoa yake. Kitu kikubwa tuseme kwake, ana nuksi kubwa ya kimajini ambayo inamfanya kuharibu sana mipango yake au vitu vizuri ambavyo yeye anavitarajia viwe vizuri. Tuseme kwamba ni mtu ambaye anakuwa na changamoto nyingi sana katika maisha yake, hasa ya malazi, kuharibikiwa vitu mbalimbali na mara zote kupata kulipwa mabaya kwenye zuri. Lakini ana bahati kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi huwa ana bahati ya kupendwa kwa muonekano. Wanawake huwa wanapenda sana muonekano wake kwa sababu mara nyingi anakuwa na muonekano mzuri na anaonekana mpole akiwa anaongea, lakini baada ya kuwa naye ndio unakuta kitu kinakuwa tofauti sana, na huwa havumilii jambo. Kwa kuwa havumilii jambo ambalo mwingine angelivumilia, yeye huwa hawezi kulivumilia. Kwa hiyo hasira zake zinamfanya sana kuharibu maisha yake, hasa katika masuala ya kazi, biashara, mapenzi, huwa anaharibikiwa sana katika hatua hizo. Lakini kingine, ukitaka kujichambua vizuri kama wewe ni F, pia kwenye moja mguu wake atakuwa na kovu ili kujua yeye ni F. Lakini mtu anayesumbuliwa sana na maradhi ya kimajini. Maradhi ya kimajini yanaweza kumharibia sana. Tunasema kwamba watu wa F wanahitaji kuwa waangalifu, iwe mwanamke iwe mwanaume, kwa sababu wana mara nyingi anaweza kupata magonjwa marefu na wana nuksi moja ya kuonekana kuwa wachawi, hasa akiwa mtu mzima. Anaonekana kuwa mchawi hata kama si mchawi, haujui uchawi, lakini watu wanaweza kumuita yeye kuwa mchawi, na hata wakaenda kwa waganga wakapiga maramli huko, wakapandisha majini yao waganga, si majini gani, lakini wakasema kwamba yeye ni mchawi. Hii nuksi ipo kubwa sana sana ya kuharibu mifumo ya maisha yao, ya kuharibu mipango yao ili yasiwe mazuri. Lakini kingine ambacho tunaweza tukawashauri wanaume wa F, hasa katika kipindi cha umri mdogo, umri wa miaka kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 25, wanakuwa na hatari ya kuchanganyikiwa kiakili, yani akili kumluka kabisa, kuonekana chizi kabisa ile, mpaka ndugu akakata tamaa, akaona ndugu yao hawezi kupona. Kwa hiyo hii ni hatari ipo sana katika kipindi cha umri wa miaka 25 kushuka chini, kwa mtu yote ambaye jina lake itakuwa la F, hasa mwanaume, hii hatari inakuwa kubwa sana kwake. Lakini kifupi, huyu mtu anakuwa na uwezo mzuri wa kupambana na matatizo na kuona matatizo. Watu wengi wa F huwa wanaona sana uchawi na wanauelezea, lakini vile vile wanakuwa na bahati, wanakuwa na tatizo lingine ambalo la kusema kwamba anaweza kufariki katika kipindi chake cha umri mdogo na akaacha gumzo kwenye familia. Tuseme ni watu rahisi kuchanganyikiwa, ni watu rahisi kufanyiwa husda ya kuuawa, lakini vile vile akaacha gumzo ambalo familia itakuwa ni ugomvi, vurugu, zikawashika, zikawa wanagombana hapa na pale. Jambo hili linaweza likawafika kwa mara kwa mara. Vile vile niseme kwamba hata kwenye watoto zao wanaowazaa, wanaweza watoto hawa wakaja kuwachukia wazazi wao wakiwaita mchawi. Yani kwa mfano mtu wa F amezaa mtoto, yule mtoto akiwa mtu mzima ni rahisi sana mtoto kuamini labda babake ni mchawi. Ni kitu ambacho kinamfika sana, na moja kwa moja tuseme kwamba kwenye mahusiano huwa hawadumu, Kwenye mapenzi yao kunakuwa na makelele, kwenye ndoa kunakuwa na makelele, na wachache sana ambao wanaishi kwenye mapenzi vizuri. Ili aishi vizuri kwenye mapenzi yake, angalau tunasema mwanaume kama jina lake linaanza na F, basi yafaa aoe mwanamke zaidi ya mmoja. Na upo ushahidi kwa ambao watu unaowajua wewe, ambao unasikiliza muda huu, unatazama muda huu, tazama wale ambao wanamke zaidi ya mmoja wana afadhali, lakini wenye mke mmoja unaona matatizo ambayo unayaona mara nyingi, maugomvi unayaona zaidi sana. Nikija kwenye bahati ya kikazi, hawa watu wana kazi nzuri kwao, kazi za michezo. Kama anakuwa mwanamichezo huwa anaweza kufanya vizuri, mwanamichezo yoyote, kwa mfano mcheza mpira, kwa mfano mcheza ngumi, kwa mfano mwanariadha, mwanamuziki, kama anaweza kufanya hilo linaweza kufanya vizuri. Lakini sasa nyota yake kuzimika ni rahisi mno, kwenye ile bahati zake za kutengeneza maisha, kama hajui kuipambania. Hata nyinyi kama mnakagua, hata Tanzania hapa tunao wana michezo ambao wanaanza na herufi F, kama mtawafuatilizia kwa umakini utakuta mwanamichezo mzuri kwenye kiwango kikubwa kutokana na mchezo anaofanya, lakini kuzimika hiyo nyota ni rahisi. Lakini kingine kumkuta ameingiza kipato kikubwa sana ambacho mtu mwingine unasema mimi ningepata kipato kama kile nisingekuwa tena maskini, lakini yeye unamkuta kipato hicho kakitumia vibaya na umaskini uko pale pale, maisha yake yanaendelea kuwa magumu. Unakuta jina lake ukilitaja jina lake na mazingira yalivyo ni maisha tofauti kabisa jinsi yalivyo. Hii ipo sana kwa wanaume wenye herufi F, na tuseme kwamba wengi wao wanakuwa na majini ambayo majini haya yanawahitaji kufanya kazi za kiuganga au kazi za kiasili. Kama akilitambua hili au akatambua mila zake, Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru katika hayo ambayo pia anakumbana nayo. Maradhi yake makubwa ni maradhi ya kuumwa tumbo. Hii ni maradhi makubwa sana yanamsumbua, na maradhi ya kuumwa kichwa ambayo yanamsumbua, na mara chache pia miguu pia inamsumbua, lakini tumbo zaidi na kichwa zaidi, na maradhi ya kimajini ambayo yanaweza kumpelekea maradhi yoyote ya maajabu ajabu. Yaani rahisi kusikia sijui ini limesumbua, sijui figo, sijui kichwa, si mapafu, yani kukutana na maradhi makubwa katika kipindi cha umri mdogo ni vitu ambavyo vinawakuta, au hata kama akiwa mtu wa umri utu uzima kumkuta sijui njia ya kibofu imefanyaje sijui, yani ni mambo ambayo mara nyingi yanawakuta sana sana, na hasa ni watu ambao wanalipwa mabaya kwenye mema. Niendelekee kwenye F mwanamke. F mwanamke naye vile vile tunasema kwamba katika kuzaliwa kwake yawezekana akawa na changamoto za kiafya, lakini katika changamoto zake za kiafya inawezekana zikaanza akiwa na umri mdogo au umri wa utu uzima. Lakini niseme na yeye vile vile ni mmoja katika watu wenye akili nzuri, mwenye uwezo, hasa kama akiwa amesoma vizuri, anaweza kufanya kazi ambayo ikamfanya kwamba kwa uelewa wake, hata kama elimu ni ndogo, mabosi wakampenda kwa sababu wana uwezo mzuri wa kuandika. Yani wana hati nzuri sana. Hii inawafanya wapate vyeo kwa urahisi. Lakini kudumu katika hivyo vyeo ndio inakuwa changamoto, na ni moja katika watu ambao pia wanalipwa mabaya kwenye vikundi vya watu. Yani kitu anachokifanya mara nyingi anakuwa kitu kwake hakiwi kizuri, na hasa hana bahati nzuri ya wanawake wenzie, ana bahati nzuri kidogo kwa wanaume kuliko kwa wanawake wenzie. Lakini ukija kwenye masuala ya kimahusiano, F mwanamke na yeye, kwanza kabisa tuseme kwamba mwanaume wa kwanza kutaka kumuoa huwa hiyo ndoa haitimii. Naomba nieleweke, sio wa kwanza kumjamii, wa kwanza kutaka kumuoa yule aliyeweka nia vizuri kwenye moyo akampenda kwa sifa zote na akasema lazima nioe mwanamke huyu. Akiwa ndo mwanaume huyo wa kwanza, tunasema ndo hiyo ndoa huwa haitimii, na kama italazimishwa kwa hali yoyote ikatimia, basi ikitimia hiyo ndoa pia tunasema haidumu. Si ndoa ambayo inaweza kuishi kuanzia miaka mitatu, sio zaidi, ni miaka mitatu, miwili, mmoja au miezi. Hiyo ndoa tunatarajia itakuwa imevunjika kutokana na sifa hizo, au ile taratibu za ndoa zitaenda zitafanyika. Anaweza pengine wakati mwingine akatoa mpaka mahali, lakini ndoa isifanyike. Wakati mwingine akavisha pete sijui nini, kutokana na hali zilivyokuwa sasa hivi, lakini ndoa hiyo isitimie. Ili jambo linamkuta sana mwanamke wa F. Na ikishakuwa hivyo basi ni changamoto kwenye masuala yake ya kimapenzi. Mara nyingi mapenzi yake kutakuwa na maugomvi ugomvi, makelele, kuachwa. Hata kama atajitoa zaidi kwa mwanaume fulani akampenda sana huyo mwanaume, lakini kumkuta mambo yake ya kimapenzi yanaharibika ni jambo rahisi sana, pamoja na masuala ya kazi au biashara kukuta yanaharibika. Ni rahisi sana kumkuta mwanamke wa F au mwanaume wa F Amesoma vizuri, amepata elimu nzuri, lakini hana kazi nzuri. Na akienda kuomba kazi, kadri anavyozunguka na vyeti vyake, labda ana degree, sio ana masters, sio ana diploma, certificate, elimu kubwa kubwa zote ambazo nyinyi mnazijua wasomi, mimi si msomi, lakini huyo mtu hawezi kufanikiwa kupata kazi nzuri. Wengi sana, ni wachache mno, na wanafanikiwa kwa sababu labda kuna watu fulani ambao wamewasaidia kuwashika mikono. Ila kama atakuwa mwanamichezo au mwanamuziki, yani mwanamichezo, mwanasanaa, kidogo kunakuwa na utofauti, anakuwa na uwezo mzuri wa kufanikisha, lakini hatumii vizuri kipato chake kama nilivyotangulia kueleza. Kingine niseme kwamba kwenye maradhi, mwanamke wa F anakuwa na maradhi ya kuumwa kichwa na kuumwa mgongo, hasa kwenye kiuno, yani tumbo, mgongo kwenye kiuno. Anakuwa ni sehemu ambayo mara kwa mara unamkuta pengine ana miaka 25, lakini analalamika sana maradhi ya kuumwa tumbo na mgongo kwenye eneo la kiuno. Ni kitu ambacho kitakuwa kinamsumbua na kuumwa maradhi ya kichwa. Lakini wote wawili kwa ujumla ni watu ambao mwanamke wa F na mwanaume wa F kwa ujumla ni watu ambao wana maradhi ya kimajini, na tunasema huwa wanasumbuka sana na mashetani wabaya, ili jambo ambalo linawasumbua na iko tiba yake. Kama mtu anaona linamsumbua zaidi anaweza akaja, lakini ni moja katika watu ambao wakiwa watu wazima wanakuwa wacha Mungu wazuri sana, wanampenda Mwenyezi Mungu vizuri katika imani ambazo wako nazo, lakini watu wataendelea kuwaambia wao ni wachawi hata kama hawajui uchawi wowote. Nitumie nafasi hii kuwashauri ambao mna wazazi wenye majina ya F na mmeenda kwa waganga na mkaambiwa wazazi wenu wachawi, hebu rudini nyuma muangalie hii clip ambayo tunaizungumza leo. Tunatoa elimu ili muweze kujifunza, ili muweze kufanya vitu ambavyo vitawasaidia muishi sawa na watu wenu wa karibu. Kwa hiyo jina linaweza kawa sababu ya kuitwa yeye mchawi, hali ya kuwa yeye si mchawi wala haujui uchawi wowote, kwa sababu yeye ni nyota namba 6, nyota ya mashuke. Hii nyota ya mashuke ina sifa ya masuala ya kijini zaidi, hasa majini wabaya, na ina sifa ya matatizo mbalimbali ambayo yanawagharimu katika mfumo wao wa kimaisha. Kwa ujumla pia mwanamtoto wa F, iwe mwanamke au mwanaume, yawezekana katika umri wake mdogo akaanza kusoma vizuri kwa kiwango cha juu sana, yani akawa anaongoza darasa, lakini ni rahisi mno kusikia kwamba amepata kifo cha ghafla kwa wakati wowote, hasa katika kipindi ambacho atapata ufaulu mzuri labda wa darasa la 7 au darasa O level au form 6 ile A level anaweza kupata hiyo, au hata degree. Wakati amefanya mtihani amefaulu, na ukasikia kwamba amejiua, ameuawa, amechanganyikiwa au chochote kile kibaya kinaweza kumtokea katika wakati kama huo. Na vile vile pia inatokea kwa kuacha gumzo, ndugu ukoo ukashikana uchawi, mkagombana gombana kwa ajili ya kifo chake, na yeye pengine alitoa ushahidi kabla hajafa, fulani ndio ananifanyia hili. Hii ni kutokana kwamba nyota yao tunasema ni nyota ya matatizo, ni nyota ambayo mara nyingi inahitaji sana matatizo kuliko mambo mazuri. Niseme hivi kwa kifupi, na watu kama ambao mmenifuatilizia, na ukipata hii clip unaiangalia, jichunguze wewe kama ni F, lakini chunguza watu wako wa karibu, chunguza watu unaowasikia, chunguza watu unaowaona, utapata jibu zaidi zaidi. Niseme hili kwa kuishia hapo. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia endelea kusubscribe katika YouTube yetu ya AliKK upate elimu nzuri zaidi, na unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo unaziona, nipigie kwa WhatsApp, nitakujibu, nitakupokea na tutakusikiliza, tutaendelea kukushauri. Pia tiba tunazo, tunazifanya tiba. Karibuni sana.